Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu, karibu. Haleluya, haleluya. Nimewasalimu wapendwa, karibu katika chano ya watakatifu. Mumekaribishwa na tunakaribisha na wageni zetu wa mpya. Karibu, karibu tena. Basi twende katika somo letu la siku ya leo, tumalizie somo letu. Somo ambayo ilikuwa ni mambo saba ambayo wanadamu wanamfukuzaka Roho Mtakatifu. Haleluya. Tumalizie somo yetu katika siku ya leo. Nilikuwa nilifanya part 1, sasa nikasema tutamalizia part 2. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki, awabariki. Sasa twende tusome, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, najesha mikono yako, nitumie kama chombo, kama instrument yako kufanya hii kazi Bwana. Naenda kuombea mama huyu, mtoto huyu, baba huyu. Yesu, tayarisha roho yao Baba, na kwenda kubagusa na kubadilisha. Bariki neno kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tena, karibu, ninakusalimu, nakusalimu, karibu tena. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Twende tuangalie kumkufuru Roho Mtakatifu. Haleluya. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 12 sura yake ya 20, 30 to 31. Kiswahili tafadhali munihurumie sana. Mimi ni mtu wa makumi kumi kumi. Haleluya. Mathayo 12 mstari wa 30 to 31. Inasema nini? Biblia inatuambia hivi. Oh, haleluya. Biblia inasema, napenda neno la Mungu. Aseme Yesu akajibu akasema, sauti hiyo hii ni Yohana, sorry. Mathayo 30 sura ya 31. Twende tusome Biblia inatuambia nini. Tusikie gisi Roho kumkufuru Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuko tunajifunza ndugu. Mathayo 12 mstari wake wa 30 mpaka 31 inasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Yesu Kristo. Sikia gisi Biblia inatuambia, ukimkufuru Roho Mtakatifu, hautakufa, unasamehewa kama unamkufuru Roho Mtakatifu. Lakini ukimkufuru mwanadamu, ukimkosea mwanadamu, mwanadamu atakusamehe na atasahau. Lakini ukimkosea, ukimkufuru Roho Mtakatifu, ndugu yangu, hautasamehewa. Utamkufuru Roho Mtakatifu aje? Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kwenda kinyume ya mambo ya Mungu, kukatala ukweli wa Mungu. Na unajua kama hii kabisa ni ukweli, hii yenyewe niko naongea, hii yenyewe iko nasemekana hapa ni ukweli, lakini wewe unakamata ukweli unaukataa, unakubali uongo, na unajua kama ni ukweli. Ndugu yangu, unajua hii yenyewe niko nasema, hii yenyewe Biblia inasema, hii neno la Mungu linasema ni ukweli, lakini wewe unakamata unaipinga ile ukweli. Ndugu, unakuwa kuna kufuru nani? Unakufuru Roho Mtakatifu na utasamehewa hiyo dhambi. Ukimkufuru mwanadamu, mwanadamu atakusamehe. Kupinga unabii, kupinga watumishi wa Mungu, kupinga neno la Mungu, neno lolote ndugu ambayo inatoka kwa Mungu, neno lolote linatoka pa kubibilia, maandiko. Mtumishi wa Mungu anasimama anakamata neno la Mungu, iko na ubiri, haijalishi huyo mtumishi ni nani, asome asisome, Haijalishi mtumishi anakuja kukwambia nini, lakini akisoma neno la Mungu, hey, kisha we unakatala hiyo neno la Mungu, kisha na unajua na roho yako inakushuhudia hii kweli ni neno la Mungu, na unasoma na unaisikia neno la Mungu linasemekana hapa. Mtumishi haitoshi kwa akili yake, lakini ni neno, na anakwambia soma, na unasoma, unakutana hii neno iko humu. Ndugu yangu mpendwa, uko na mkufuru Roho Mtakatifu sababu unajua ukweli, lakini you just ignore. You don't want to listen. Hautaki kusikia ukweli, hautaki kufata ukweli. Unajipendea wenyewe, unajipendea we peke. Kama gisi Biblia inasema seme wakati wa mwisho watu wengi watapenda mambo ya kuwawashawasha katika masikio yao, watakataa ukweli, watapenda vitu vya kuwawasha katika masikio yao. Ndio mambo yenye iko siku hizi. Watu ukweli hawapendi, hawako wanapinga ule mtu mwanaleta ukweli, bako napinga ni Roho Mtakatifu na kumkufuru Roho Mtakatifu. Hiyo zambi haitasamehewa, ndugu yangu mpendwa, haitasamehewa. Mtumishi wa Mungu anakuletea mafundisho, anakuletea neno la Mungu na unasikia hii ni neno, lakini wewe unaikataa, unaignore tu. Ndugu, uko na mkufuru Roho Mtakatifu, kukimbilia kujaji watumishi ya Mungu, kukimbilia kupima maneno ya Mungu. Ndugu yangu, be careful. Be careful. Ni zambi saa yenyewe inaweza kukufungia ufalme wa mbingu. Zambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu anakuja kuletea unabii, unakufuru, unakatala unabii na unaanza kritike huyo unabii. Biblia inasema sikia unabii lakini upime, me usikimbilie kujaji na kuendelea kuikala uko na jaji watumishi ya Mungu. Unajaji watumishi ya Mungu benye Mungu iko natumia. Wakati Mungu iko natumia mtu, ukisikia neno lolote natoka kwa mtu, Mungu anakuwa na muyuzi ule mtu, ni Roho Mtakatifu anakuwa na yuzi ule mtu, anatumia kile kinywa anakuletea wewe, lakini wewe unasimama upinga ule mtumishi wa Mungu. Ndugu, hiyo zambi utakia kujikuta uko na mkufuru Roho Mtakatifu. Hakuna gisi Roho Mtakatifu atakia kwa maisha yako. Hakuna gisi Roho Mtakatifu atakia kuikala katika maisha yako. Na hautasema kwa lugha ile, lugha yenyewe uko nasema uongo. Roho Mtakatifu hawezi juu unamkufuru. Ile roho inasema kwa ule mtumishi na ile roho yenyewe uko nasema ni yenyewe uko nasema binakuwa ni roho moya. Ni roho moya, ndugu yangu. Sasa be careful. Be careful. Mnakuwa mnamkufuru Mungu kungambo ya hiyo mambo. Banakuletea neno la Mungu, unapinga. Wanasema wanakujije, wanakujaji. Be careful ndugu yangu. Be careful. Roho Mtakatifu anasema aina nyingi sana. Mungu anasema aina mingi sana. Mi naogopaga sana mtu mwenye anakia kuniletea neno la Mungu. Sita ikala hata nikisikia kuna ubiri analeta kitu kileta na nakamata neno la Mungu. Ule mtu namwogopaka. Haijalishi uko nani. Unanyamaza tu kimya, unasikia. Kama kikufundisha kitu chenye kiko kinyume na neno la Mungu, pale ndio problem. Bwana, ndakwambia kabisa, jifungia kwa mirago yako, toka kabisa. Akini iko nafundisha, anatosha hii maneno mkinywa, unakatala, unapinga tu, hautaki, na unajua ni kweli na iko mu maandiko. Ndugu, uko na mkufuru Roho Mtakatifu. Be careful ndugu yangu, usimkosee Roho Mtakatifu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa hiyo dhambi. Na ingine ni kupinga Roho Mtakatifu. Hii kukufuru na kumpinga Roho Mtakatifu ni biko mamoya. Matendo, tuangalie katika Matendo Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51. Mungu wangu, Mungu atusaidie. Zambi kidogo kidogo tu zenye watu banafanyaga lakini wana ignore, na Roho Mtakatifu anajiendea. Tujue kumulea Roho Mtakatifu. Kila siku anasema jua kumulea, ujitenge na mambo kama hii, mambo ya kupinga pinga, mambo ya kukufuru, Mambo ya kujajijaji, kuongea mambo yenye haifai kukinywa chako. Haifai ndugu yangu mpendwa, mtoto wa Mungu. Mambo itoketoke katika kinywa chako. Kujaji watu, kuikala kusema watumishi ya Mungu, kazi yako. Hey, be careful. Batatujaji selo wenye tutafanya mwa hii dunia. Ile yenye uko napanda ndio utavuna. Mimi nasema kila siku, hautapanda maharage, uvune maharage. Uvune nani? Maharage kisha uvune nani? Uvune ndizi. Ukipanda maharage utavuna maharage. Ukipanda ndizi utapanda ndizi. Ukipanda mabaya utayavuna. Na wana Biblia inatuambia ni tutalipa hapa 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 ndio tutalipa. Hatuenda kulipia kule mbele. Kuwa hange ndugu yangu. Afadhali ujinyamanzie. Mtu wote mwanakuya kuletea neno la muheshimu, haijalishi ni mdogo ni mkubwa ni mtu gani, muheshimu. Sababu kile ni ki-instrument chenye Mungu iko natumia. Haujui relationship ya Mungu na ule mtu. Hujui huyo mtu kwa kusema alete hiyo neno analalaka wapi, anafanyaka nini? Labda anafaka siku mbili siku tatu halali juu ya kusema Mungu nipe maneno nitaenda kuambia watoto wako. Sasa ule mtu wa vile unaikala uko na mujaji na kumpinga. Yo. Hey, ule ni instrument. Hange kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51. Mimi nasemaka tu ndugu, kama utapokea upokee. Kama unaona haifai acha. Lakini tutalipa hapa hapa ndugu. Hapa hapa tutalipa. Afadhali jinyamanzie yako kimya. Akikwambia neno la Mungu ingia kwa Biblia soma. Ukiona kama ni ya wrong pale njoo, unamuacha. Twende tusome. Biblia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote munampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi ni vivyo hivyo kumpinga Roho Mtakatifu. Acha kupinga unabii, acha kupinga neno la Mungu. Biblia inasema seme katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wake wa 34, kulikuwa mtu mmoja alikuwa jina yake Gamalieli. Wakati mitume walikuwa wanawakataza wakasema hatutaki kusikia hiyo jina la Yesu. Mitume walikuwa wanawafunga, wanawapiga. Huyo bwana alikala chini, alikuwa kimya. Biblia inasema akanyamaza, akawaambia, alikuwa ni Mfarisayo. Akawaambia, mwe sikieni bambi. Kulikuwaka watu wa moya, mtu mmoja alitokeaga hapa. Huyo mtu akadanganya watu, akabeba watu. Huyo mtu mpaka bulilewa abajui kwenye aliendaga na watu walikufaka. Sikieni bambi, aba watu mukuwe nabo hange, mubaache, sababu aba watu kama wanamtumikia Mungu wa kweli itaonekana, lakini kama hawamtumikii Mungu wa kweli, hey, itaonekana. Bakiwa wanamtumikia Mungu wa ukweli na mwe mnapinga, mtakuwa mko napingana nani? Na Mungu. Njoo hivyo ndugu yangu mpendo, soma katika maandiko ya Matendo sura ya 5 mstari wa 13 utasikia habari ya Gamalieli. Njoo wakafanya nini? Njoo wakawaacha, bakawambia mwende, mwende muhubiri huko juu. Aliwaambia mkisubutu kupinga hawa watu, muko munapinga ni Mungu, mutapigana na Mungu, mutashindana na Mungu, haiko hawa watu. Kama ni kazi ya Mungu kweli mko wanafanya, itaishi. Njoo maana nakwambia mpendo, acha kupinga mtu. Kama ni kazi ya Mungu, siku moja itaonekanaka. Na kama sio kazi ya Mungu, utaiona. Si yote tutalipia papa hapa duniani. Lakini wewe mtoto wa Mungu, Roho Mtakatifu hatabakia kuikaa kinywa chako kiko kinasema sema mambo yenye haifai, kwenda kusema sema, kupinga pinga, kuikala kupinga. Mtoto wa Mungu, be careful. Katika maandiko tena twende tuangalie Kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 5 mstari wa 3 inatuambia habari ya Anania na Safira. Munaijua habari hii? Hii habari inasema kama Anania na Safira baliuzisha mali yao kama shamba lao, kisha wakaenda kumpelekea Petro, bakaambia njoo vile, njoo franga tulipata hii. Kumbe walikuwa wanamdanganya. Sikia gisi Biblia inakumwambia nini? Petro akasema, Anania, na nini, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Unasikia? Bali kuya kumdanganya Roho Mtakatifu. Kumbe wakasababu kama Roho Mtakatifu anaona. Anakuona ndugu, alimuona Anania na Safira. Makazi zao zote za uongo, bakakamata wakauzisha kiwanja, bakatia pesa pembeni. Njoo hivyo kama sisi watoto ya Mungu hatufai kukua waongo, kusema bongo, kumwambia Roho Mtakatifu uongo. Utamwambia Roho Mtakatifu nini uongo? Kumpatia mapromise. Mie ukinifanyia hivi na mimi nitakufanyiaka hivi. Ukiniponya na mimi nitakufanyiaka hivi. Ukinileta Bulaya na mimi nitakutumikiaka. Unafika Bulaya umtumikii. Mungu anakuita au mtumikii. Unamsahau, unasahau ile promise, unasahau promise yenye ulimprometaka Mungu. Akina kwambia wewe unaweza kusahau, lakini Mungu hawezi sahau. Soon as unasema Mungu nitafanya hiki na wewe nifanyie hiki, na kwambia inakuwa inaandikiwa katika kile kitabu cha ukumbusho, wataandika. Akili unafika Ulaya unasahau mambo ulimwambiaka Roho Mtakatifu nitakufanyia, unamdanganya. Hiyo ni uongo. Roho Mtakatifu anakungoya na kungoya na kungoya utimize kile kitu chenye uliahidia Mungu, haufanyi. Unakuwa nini? Unasema uongo, unamwambia uongo Roho Mtakatifu. Kukuwa mtu wa masababu sababu. Sasa unakuwa masababu pale ya kutimiza kile kitu chenye ulimwitikia Roho Mtakatifu. Kukamata dime yako. Hiyo dime ndio inakuwa nguvu, ndugu mpendo. Dime, kukamata dime, haulipi, hautoshi pesa ya Mungu. Mungu anakupatia, lakini wewe unajikulia na pesa ya Mungu, na yote yenye Mungu alikupatia na wewe unakula. Ile yote ni nini? Kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumdanganya. Ndugu yangu, be careful. Kumdanganya Mungu, kumwambia, kumpromise Mungu vitu vya mingi, nitakufanyaka hivi, nitakufanyaka hivi, nitakufanyaka hiki. Ndugu, timiza ahadi yako. Hivi vitu vyote, hii matendo, hivi vyote matendo hii tunasoma tangu nilianza hii mafundisho, ni vitu ambayo watu wanakuwa wana ignore. Ni vitu tu budogo budogo, unakuja kukutana, Roho Mtakatifu anaacha mtu, anakuacha bien, na ulikuwa unapokea Roho Mtakatifu anakuacha na jende yake. Hawezi kuwakia katika mtu mwenyewe anakuwa na kufuru Roho Mtakatifu. Unabakia na mkufuru na kufuru, kupinga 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 kupinga. Unabakia tunapinga, unakia kusema sema bongo. Kinywa yetu ndugu yangu mpendwa hakifai kwa kusema bongo. Watoto ya Mungu hatufai kusema bongo. Kama unaona kama hauwezi kubakia siku moja bila kusema bongo, ndugu mpendwa, ndugu yangu, unahitaji deliverance. Unahitaji deliverance kabisa. Useme mimi nina kapepo, aka kapepo kananisumbua, kukaacha kanakatara kutoka. Kapepo kakusema bongo, hiyo ni pepo ndugu, kakufichika fichika. Unaona, Anania na Safira walifani, walifichika. Hauko mkweli. Mimi nilikuwa na hiyo shida, na mimi nilikuwa napendaka kuficha ficha, yani nilikuwa mtu hivi hautajua mimi niko nani. Lakini wakati niliokoka nikaona hii itaniletea shida na Mungu, nikaacha. Naona ndugu yangu, mambo kama hii ni mambo ambayo jitahidi ndugu yangu mpenda, nikizani mafundisho tumeimaliza. Acha kumuhuzunisha Roho Mtakatifu. Acha kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu na kumuzimisha Roho Mtakatifu.
Unapenda Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, iko sensitive. Vitu kama hivi vidogo vidogo na vitu vyenye viko very serious. Serious, I'm telling you. Ukiwa mtu muongo muongo, hausemaki kweli, mufichifichi, anaficha ficha, hauko mkweli, hauko black, hauko white, hawajui uko nani. Hiyo kitu usikuwe mjanja mjanja, kuwa mjanja mjanja. Hivyo vitu vyote ni vitu ambayo Roho Mtakatifu hawezi kubakia na wewe, atakuacha tu kukuwa tu mjanja. Anataka kuwe mkweli. Biblia inasema nini? Ukuwe mkweli, no ni no, yes ni yes. Usiwe mwongo mongo. Vitu kama hiyo, unamwaidia kitu hautafanya. Hata kuaidia sio tu Roho Mtakatifu, hata kuaidia ndugu yako unamwaidia kama mimi nitakufanyia hivi na ufanyi, na hiyo tena ni dhambi. Na mimi nilikuwa na hako kapepo ndugu yangu, nilikuwa sijui kusema no. Hapo unaniona mimi hapa, ukiniomba kitu ni yes, kila kitu yes, kisha apres sitimizi. Pepo ndugu, vitu kama hiyo ni vitu vyenye Roho Mtakatifu anajitokea. Hauko mwaminifu. Kuitika kama ndugu, kama unaona kama uwezi, kama na wewe uko na kashida kama kangu, haujai kusema no. Ndugu, omba Roho Mtakatifu, mwambie akusaidie. Afadhali kama utaweza sema sitaweza, kama utaweza sema yes. Lakini mie tu nilikuwa nasemaga yes na sifanyi. Ni shida ndugu. Paka nikaikala chini nikasema hapana, napasha kuwa mkweli. Roho Mtakatifu, hii mbingu mnasikiaka. Mbingu mnasikiaka, tuko tunasikia mbingu. Mbingu hautaingia wakati uko na vitu kama hivi. Uko mtu wa kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataikala na wewe siku gani? Ataikala hai kama unaikala kuna mhuzunikisha. Kama uko mtu mwenyewe uko mtu wa kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu. Mbingu gani ndugu yangu utaenda? Mbingu za nani utaingia wakati uko mtu mwenye wa kumfanyia jeuri Roho Mtakatifu? Mbingu gani? Mbingu. Na kuendelea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hauwezi kuingia mbingu bila Roho Mtakatifu, nakwambia. Mbinguni tunapasha kuingia, mwenye atakuingiza mbinguni ni Roho Mtakatifu. Na watu wenye wataenda mbinguni ni watu wenye biko na Roho Mtakatifu. Batakatifu ndio na wanaita batakatifu, banakuwa wanatembea na Roho Mtakatifu. Batakatifu banakuwaka naishi na Roho Mtakatifu. Hata unaifanya kazi miaka na miaka, nasema haijalishi uko mtumishi wa aina gani, titre zenye uko nazo, ulimfanyia Mungu miaka ngapi kazi, ndugu yangu, kama una Roho Mtakatifu hauwezi kuona mbingu na hakuna mbingu taingia. Mbingu hii munaisikiaka. Hey. Oh, Mungu wangu, Mungu atusaidie. Njoo maana lia usiku na mchana, lilia roho yako. Kama ulimkufuru Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akusamee. Kama ulimhuzunikisha Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akusamee. Kama ulimuhuzikisha Roho Mtakatifu na kumkufuru na kumpinga Roho Mtakatifu na kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ndugu, hii wakati ndio wakati wako wa kutubu. Mafundisho hii haikukuya tu bure, ina shabaha ndugu yangu, ina shabaha hii mafundisho. Mungu aletaki kitu chenye ajui kama watu abafanyaki. Na kama unasema mafundisho inakuya, maana yake kuna something wrong. There is something wrong in our life. Unaitwa Mkristo, ndugu, usiitwe Mkristo tu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, utakatifu unaendaga na Roho Mtakatifu. Yesu anatembeaka na Roho Mtakatifu. Bila hivyo vitu viwili kwa maisha yako, kuwe na Yesu na Roho Mtakatifu. Hivi vitu viwili. Usikuwe na Yesu tu wa kujina na Roho Mtakatifu hauna, na ule Yesu wa kweli hauna. Mungu atusaidie ndugu yangu. This is serious, I'm telling you.
Na nitakufundisha siku nyingine, tunaleta mafundisho vitu ambavyo vinafanya Roho Mtakatifu anatoka mkanisa. Takwambia hivi ni vitu ambavyo vitu benye vinafanyaka Roho Mtakatifu anamwacha muamini. Anamwacha muamini Mkristo ule mwenyewe alikuwa alipokea Roho Mtakatifu, kisha baadaye mambo kama hii kakuya kwa maisha yake, akatembea na hivi vitu visaba, baadaye Roho Mtakatifu akamwacha. Sasa unakia kukuta mtu anafikiri kama angali na Roho Mtakatifu, kumbe Roho Mtakatifu ashaenda. Ni vitu vidogo vidogo nakwambia. Kumpokea Roho Mtakatifu is easy, I'm telling you. Kumpokea Roho Mtakatifu anaweza kukia any time. Kumulea. Kumulea huyo mtu Roho Mtakatifu sasa. Kubakia ile relationship na Roho Mtakatifu. Kubakia na ile uhusiano na wewe na Roho Mtakatifu. Pale ndio piko shida. Pale ndio sisi wa Kristo tuko na shida. Ndio maana nilisema kamata pen and paper, write, andika. Unaweza kumpokea Roho Mtakatifu kama ukufundishwa vitu kama hivi, ndugu yangu, utakia kujikuta Roho Mtakatifu ashaka kuacha. Haikuacha. Na nitakuonyesha na masinye ya kuonesha mtu Roho Mtakatifu alimwachaka. Na nitakuonesha gisi namna gani Roho Mtakatifu akusema akuye ndani ya kanisa. Ni mambo gani yenye ifale watu wafanye mkanisa juu Roho Mtakatifu akuye. Unafikiri Roho Mtakatifu anakuja tu hivi hivi bure tu? Hey, Mungu atusaidie sana. Ni huzuni sana, inauma sana mtu kwa Mkristo hauna Roho Mtakatifu. Si afadhali tu wakie mdunia, ndugu yangu mpendwa. Afadhali jiwakilie kwa mdunia uenjoy na wewe unajua mimi hapa, mimi Mungu anijui. Sina uhusiano na Mungu. Sina hata any relationship na Mungu. Mungu akusaidie mpendwa. Jua kumulea Roho Mtakatifu. Jua kumulea ndugu kwa kusema Roho Mtakatifu aende kumrudisha tena. Ndugu. Kumrudisha. Kama kwa mtu mwenyewe kunafanya vitu kama hiyo kumhuzunikisha kila siku, unafikiri Roho Mtakatifu atabakia? Eh? Kubakia kwa maisha ya mabishano, eh? Kurudia rudia nyuma, kukua baridi sio moto. Roho Mtakatifu atatoka. Hawezi vitu vya hivyo. No. Hata kama huyu mtu haiko serious. It's not serious. Aona kama huyu mtu hataki uhusiano na yeye na Mungu. Ubakie baridi sio moto. Eh? Wokovu ni kudecide, decide, decide. Ingia kwa Yesu. Ingia kwa Yesu we wote. Na ukiingia kwa Yesu lazima uachane na vitu vya dunia. Dumbukia kwa Yesu we wote. Decide. Otherwise acha. Kuna mtu nishaona kama I think it was 4 years ago. Huyo mtu naona aliniandikiaga, nilikuwa niko na ubiri hivi. Nikaona anaandika ku message ngo tunakupatia ngo tunakupa miaka 2 tutakuona. Nilishituka. Bananipa miaka 2 ya wokovu. Ndugu yangu. Hey, mie miaka 2 ya wokovu. Mie niko na nilishazama mu Yesu. Na yeye kwenye Yesu alinitoshaga mie. Hakuna chochote kinaweza kunitenganisha na mimi na Yesu wangu. Hakuna mambo ya dunia yenyewe inaweza kunishitula mie ya kunitenganisha na Mungu wangu. Hata walinikatia miaka 2. Miaka, unaona kama kuna watu wanakuwa wanatukatia miaka. Oh, ngoja tu tunampa. Sikia nikwambie mie miaka 2 ishapita. Ishapita inakuwa miaka 4 sasa. Nilishakazama mu Yesu hapa kwenye mimi niko hapa. Nishazama mu Yesu itatokaka. Niko na ngoya tu parapanda ifiki. Tatoka siku gani? Niende wapi? Nilikuwa mu vitu vyote. Kuna vitu vya sikukuwa hemu. Kitu gani kitanitenganisha na Yesu wangu? Hakuna. Hakuna chochote kitaweza kunitenganisha na Yesu. Sasa okoka ni ku decide. Kama uyakuwa pre, usiokoke. Yes. Because there is no point kama uko pre. Ni decision kubwa sana mtu anakamataga. Risk. Ile Yesu alisema. Alisema nini? Aseme ngo alikuya kutenganisha ndugu, kaka wa ndugu wote watakuacha, watakuchukia.
Ni kweli alisema vile watu watakutenga. Wakati mtu akikamata kijitenga juu sababu hauko tena wa ulimwengu. Sasa njoo wenye inatakiwa tuishi ulimwengu, lakini hatuko watu wa ulimwengu. Lakini mtu hautaki kudecide, unabakia baridi sio moto. Roho Mtakatifu gani atakuja? Holy Spirit who? Baridi sio moto. Dunia huko, huku kwa Yesu huko, kamguru kamoya huku na kangine ka huku. Roho Mtakatifu atabakia kweli? No. Hawezi. Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia seme, anatuambia nini? Aseme ukitaka kunifata mie shika msalaba wako. Unajua ile msalaba iko nasema. Watu biko wana enjoy mdunia, wewe enjoy. Watu wanafurahi, wewe wa huko. Njoo ule msalaba Yesu alisema, wakuchukiliwa na watu wote, wakudharauliwa na watu wote. Msalaba, dunia itakuchukia, ulimwengu utakuchukia, hautakupenda. Lakini usijali, as long as Jesus iko na we. That's it. Na mimi ndio sikwagi na jali. Hiyo sijali, baseme n'importe quoi. Hey, mimi na Yesu wangu ni mbili mbili. Sitamwacha. Njoo hivyo na wewe mtoto wa Mungu decide. Kama unataka mulee Roho Mtakatifu, ukikuwa na Roho Mtakatifu una utajiri wenye hata sijui nikwambie nini. Holy Spirit, to have a Holy Spirit. Ha. Oh Mungu we, mukijua utamu na valere na vali ya Roho Mtakatifu, Mkristo kuwa na Roho Mtakatifu. Che. Ukiwa na Roho Mtakatifu kuna vitu unafanyaka, unaumbaka. Roho Mtakatifu unafanyaka we kuumba kitu kinaumbika. Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Ndugu, usikwe baridi au moto. Decide. Hatuna wakati, hatuna muda. Ulimwengu unafika kumwisho. Hakuna dunia tangu lienjoy dunia, tulienjoy. Ulishapata nini ndugu yangu mpendwa? Tangu uliishi mwi dunia, ukatafuta vitu vya dunia, ulishapata nini? Unaambia kitu cha ulishapata. Miaka yote uliishi mwa hii dunia, kama ni miaka ngapi uliishi na ulishapata nini ndugu yangu mpendwa? Lakini kwa Yesu utapata ni uzima wa milele na milele. Lakini hapa mudunia ni short time, maisha ya short time hivi. Kwanza haina tara, maisha ya uchungu, haina raha yoyote. Lakini kwa Yesu unapata uzima wa milele na milele. Sasa ndugu, lea Roho Mtakatifu. Na kama una Roho Mtakatifu, ndugu yangu, tafuta chini na yulu, lia, omba mpaka magoti yako ikuwe meusi, utafute Roho Mtakatifu. Tafuta Roho Mtakatifu ndugu. Yes, ulibadilisha mavazi, ulibadilisha appearance yako, uko Mkristo na tunakuja, lakini uko na Roho Mtakatifu? Njoo swali unapasha kujiuliza usiku na mchana. Yes, mama pastor unahubiri. Yes, papa pastor unahubiri. Yes, Mkristo nabii, uko na Roho Mtakatifu? Ukingali na Roho Mtakatifu kweli? Njoo mambo ambayo unapasha kujiuliza, kujiswali. Because utatumika, utatosha yasho, utamfanyia kazi Mungu. Kama hauna Roho Mtakatifu, hakuna nafasi utaenda. Utakuwa nini? Kilalo. Utakuwa kilalo chenye Mungu yuko natumikisha. Kisha sasa weye Yesu akikwea kuchukua kanisa lake, parapanda kilia, hautanyakuliwa. Batu watanyakuliwa ni watu biko na Roho Mtakatifu. Mutafute Roho Mtakatifu, atakuya. Unapasha kuwa na kiu. Takwambia next time tutaongea namna gani unapasha, namna gani Roho Mtakatifu atakuja kwa maisha yako. Kuna step, kuna vitu unapasha kufanya juu Roho Mtakatifu akuja kwa maisha yako. Hawezi kuya hivi hivi. Basi Mungu akusaidie mpendwa. Mafundisho hii ikusaidie na ubadilike. Usiwe unasikia tu baki vile vile ulivyo. Badilika. Hii mafundisho tu tunafundishaga hii tu hii njoo yenye itafanya watu, njoo yenye watakujaji nayo. Hii tu njoo yenye utapata iko hukumu kule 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 mbele, sasa utakutana na Mungu. Sasa Mungu akusaidie ndugu yangu. I know it's not easy, lakini jitahidi, ishi maisha utakatifu.
Ishi maisha na Roho, ukuwe na uhusiano na Roho Mtakatifu. Kama uko Mkristo una Roho Mtakatifu. Gisi nilisema makanisa mingi Roho Mtakatifu alishaenda. Roho Mtakatifu haiko tena makanisa, Roho Mtakatifu haiko tena kwa watumishi. Vitu kama hii, mambo kama hii kidogo kidogo yenye wanadamu iko na neglige. Roho Mtakatifu haiko. Roho Mtakatifu ashacha watu bengi. Nakwambia watu yuko na Roho Mtakatifu wanasabilika, wanasabilika ndugu yangu mpendo. Sasa Mungu atusaidie. Ita Roho Mtakatifu. Ita Roho Mtakatifu, mulilie Roho Mtakatifu. Na kama ulikuwa na hivi vitu, mwambie Mungu akusamee, akuhurumie. Jifunze kusema madogo. Usiwe mtu wa kujaji watu. Usiwe mtu wa kupinga neno la Mungu, kupinga mahubiri, kupinga neno yoyote na kuya yenye kuna ukweli, inatoka ukweli wa Mungu. Usipinge, ni shida ndugu. Basi Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Baba, nakuya mbele zako na kushukuru katika neno hii tumejifunza. Baba, tunaomba tusaidie neno hii. Baba, za matunda hii neno ibabadilishe Bwana, wasisikie tu Mungu kuipitia huku na kuisikia kuipitisha kule, lakini Mungu wasaidie. Tusaidie, tunahitaji uhusiano wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi katika muda wakati wenye tuko emo. Bila Roho Mtakatifu tutaweza na hii majaribu na shida na hii kazi ya Mungu umetupatia. Utusaidie Baba, huyu mama, huyu baba, huyu mtoto, huyu kaka asiwe Mkristo ana Roho Mtakatifu. Mungu tunamuombea huruma, kama alikuwa anafanya hivi vitu vyote, umusamee na kumhurumia. Neema yako na huruma na msamaha zishuke juu yake. Asante Baba katika hii neno, acha ende kuzaa matunda, ende saidie watoto yako na kubadilisha na kuwachange. Mungu uwasaidie. Asante, wewe ni Mungu mwema, utaendelea kuwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.